Semaje? Hawa wanapendana mno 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 mpaka wanakela. Unaweza ukakaa nao hivi akaanza tu nani ule Wema, ila Wema anampenda sana bwana wake jamani. Yaani kuna mapenzi ya nani yatengenezwa hata documentary. Yatengenezwa hata documentary tu, yani hata movie itoke inaitwa Whozu na Wema. Utakuta tu kaka anachukua kitambaa, emjo anamfanya hivi. Una nini humo? Anamwangalia, afa anapomwangalia kwa anamwangalia. Usiwe mchafu mchafu bwana. Mishtaki. Nitafanya nani? Unaumia, unafamasiani. Watu wanapendana. Ninyi kama mnaona vitu mtandaoni hamjui Whozu ni kama king. Akifikaga hivi ndani, baby umekula? Aya, unajua nimekupikia nini mme wangu leo? Yaani leo kwanza akianza anamwambia baby, kuna mtoto kanitongoza. We msije mkamdie madam. Anasema wasanii wenzangu, na wajua majaribio yenu, mnapenda kujaribu kubahatia mtu. Yule Whozu mganga wake sijui ni Frank Nozi au Vunja Bei. Oya, anasema kimtongoza Wema anamwambia Whozu. Kwa hiyo kuwa makini. Na ila Whozu naye wanawake wake wote ni waloshindikanaga, ila yeye ndo anakuwa noma. Ah, Whozu mimi nampenda. Whozu tunda mwenyewe kwa hakuna mtu anamuweza. Ila alizana mwanangu Lola. Haya, rudi kwa mama. Ni yeni mpaka unasema jamani, mimi natamani mpenzi jamani. Mpenzi wangu mimi ndio hivyo, ushirikiano na mambo ya kamera hamna, lakini ananipenda. Ila sio kama Wema na Whozu, nitakuwa muongo. Wanadekezana, yani unakuta kuna muda wamekaa tu ghafla eti anaanza kulia. Hii, hii. Anakuja Whozu, unalia nini tena mama? Unalia nini mama? Mimi yani mimi nimekaa tu nimekumbuka juzi ulivyoniambia. Mimi naona unipendi. Watu wanasema eti unanipendia jina langu. Mimi kweli usasikize watu, usasikize watu, usasikize watu. Kweli baby, hatutoachana right? Mimi nakuwa niko hey! Haya ni mapenzi. Nyie kuna mapenzi afu kuna sisi tunaokana. Kutana na bwanako ndani, nimekumisi. Uko wapi? Babek, kuna sisi hao mapenzi yetu. Upokee simu, najua unachokifanya muda huu na usinipigie, futa hiyo namba au ni kina sisi. Madamu akipiga simu, Chibaba uko studio, ukitoka make sure usipite popote kula, mme wangu nimeshapika. Takasirika mimi. We! Haya, mimi pika kichakula nile peke yangu, hujafika hadi sasa hivi. Na nakwambiaje, usije tena, nitakula mwenyewe. Ha! Kuna wewe na wewe jamani, nyie watu sisi nijifunze jamani. Mimi nilikuwa yani kwa ni papo hapo nimebadilika. Jamani, nasema hivi mapenzi mimi ndo sijui au hayanijui au si, yani au siyajui au imekaaje? Sasa mimi niko hivi. Mimi nachojua Wema akikoseana na Whozu ana snap analia, asemi aongee kitu. Mimi bibi nakuja na kupigia taarabu tena ya maua tego na kuwekea pale Snapchat. Naanza kukusuuza na kutandikia zulia lako nalipumbaza bibi, nikitoka hapo na kuweka sawa. Yaani sijawahi kucheka na mtu. We mimi. We na kutandikia zulia mapema asubuhi. Yaani utajua mwenyewe unatandika, unafuturu, yani nakuwekea pale kabisa, nampa vitu adimu, nishakuacha. Yaani mpaka wananiambia, yani nishakuwekea memes kutos kama 70. When a man at you, just enjoy and have your life. When a nigga do this, you do that. Yani that is me. Lakini mama watu, dada watu, aka. Unajua Whozu ananiumiza Gigi, eh? Mimi sipendi mimi. Jamani kudeti na last born ni la. Kuna sisi masecond born. Tumeanzwa na mtu tumekutana na kitu. Yaani tuko katikati ya usinichanganye, ukinichanganya kuchanganya unajua.
Mimi mtoto wa ila Wema wa mwisho. Kwa kuna muda namuoneaga huruma, sema wewe kweli mtoto wa mwisho.
Nikaondoka.
Mtoto wa mwisho ana shida zao, ana raha zao, wanadeka dila.
Mpaka leo wananipigia simu, shehe, njoo.
Ningekuwa soft hivi noma.
Sijali, nitakuja.
Chunusi.
Basi walillahi alhamdu, nimepata marafiki wengi kutoka Marekani, nimepata marafiki wengi kutoka nchi mbalimbali, lakini nimepata
Oya we, oya we. Namsubiri Whozu hapa, wote tunamsubiri, tumsubiri. Kama mmechoka kwendeni bwana we. Mimi nimechoka pia.
hata Sheikh Mkabule alipotoka alitoa ushuhuda, ninaamini
Ukichoka mimi naondoka. Nalinga vipi? Ukijifanya wewe unajua sana, mimi najua hagaja hapo hagaja. Oya, hiyo.
kwamba nyumba chache ambazo wameziona zinadumisha kiama
Kuna siku bwana, msema ni nyamazi. Ila katika vitu nimeshangaga kwenye hii dunia kuna watu wabaya.
sana leo na kesho na kila siku na usiku
Wabaya mno. Yaani kuna watu wako na watu maarufu. Kuna mdada mlimtaja hapa, nilikuwa sitaki kuongea nimekumbuka. Yaani yule dada ana vijumba vya mastaa.
lakini nikawa wangu
Mtoto akimwambia panga kwako ataki. Unajua kuna watu na mapepo hiyo.
lakini kwa sababu kuuliza
Watu na mapepo hiyo. Mtu anafurahia uchawa, yani uchawa kabisa. Mimi hapana, niko tu out. Na yaani wapo marafiki wa hivyo.
bora tu yako
Unakuta rafiki yako unamwambiaje, baby, nitakusaidia upate hela yako, nikusaidie baby ufanye jambo lako, jambo likuendee, mashallah, wewe mtoto mzuri, upange chumba chako, anza na kitanda baby. Basi baby, amna amna. Baby, kuna shemeji yangu mmoja anakupenda baby, ana uwezo atakusaidia. Ah, mimi simtaki, wanakuwaga sasa.
Subhanahu wa ta'ala, alama za
Mbwa nyinyi. Wewe hutaki mwanaume, hutaki nini? Unataka nini kwangu?
kama mmenielewa, lakini njia
Mimi nataka tu yani I just want to stay with you. Like I just like our company together.
kama mmenielewa vibaya na Mtume Mungu lakini siku zote wallahi nitakuonyesha maisha hayo maisha Mungu
It's okay. Like aka together na nani? Together na who? Na which? Ah, chane na mimi. Unaona? Do you think like mimi nilipenda kwa mtupu? Aka, lakini kama wewe unahisi kama unanikomesha, bibi, mimi nilizaliwa mtupu. Sikuvaa nepi. Sijazaliwa na ndala, sijazaliwa na nywele, sijazaliwa na wigi. Kwa hiyo wewe unayekuja kunikomentia mimi kisa umekosa hela ya kunywa chai, hela ya lunch, umeshindwa kufunga kwa Kwaresma, mwezi wa Ramadhani unakuja kuja kutaka kufa na mimi na dhambi zako baada ya utubu mwezi wa toba, mpumbavu wewe. Unafikiri unadili na mtu ambaye ana maisha sana wewe. My life is good. Very good. Yaani sio kila tatizo linaweza likawa tatizo. Ukilichukua tatizo linaweza kuja kuwa tatizo tena, linaweza likakuwa affect. Linaweza likakuchukua likakubomoa. But to speak about me, whatever happened is it just happened. Whatever happens, it's already happened. It's over there. If you didn't see it, go and see him again. Legend, mwamba kabisa. So what? You have to know what? Yani hiyo mentality ya kutaka niishi kwenye past yangu, not me. And I don't really, hii kitu nisikudanganye. Imenitesa, nimetaka kwenda kwa ma therapist, ma counseling, but yo, mimi mwenyewe bonge la kansela kudadadake. Tuko hapa. Yaani unafikiri eti nimepunguza kupost sana kwa kutaka kupunguza maneno yenu mikali, maneno ya shombo. Ila kama mnajifanya nyinyi vichaa, mimi mwenyewe sio mzima.